Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Asbahtu wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shukrani ni zake Allah jalla jalaluhu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ambaye amenijalia nimeweza kuamka na nikaiona siku ya leo, siku ya Jumatano. Alhamdulillah, amenijalia Allah macho nimeyafungua yakakubali kufunguka, nikauona ulimwengu, nikaonana na familia yangu. Amenijalia miguu imekanyaga, amenijalia mikono inakamata na sauti inatoka, masikio yanasikia. Alhamdulillah, ni neema hii ndugu yangu, nikitarajia kwamba na wewe vile vile ndugu yangu, kakaangu, Allah amekuamsha vizuri, amekujalia umeiona siku ya leo. Rudisha shukurani kwa Mola wako juu ya hili, si katika maarifa ya yoyote kulitekeleza hili. Alhamdulillah. Na kukumbusha urudishe shukurani kwa Mola wako, na kukumbusha urudishe shukurani kwa Mola wako kwa kusema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Shukurani zake Allah ambaye amenihuisha baada ya kunifisha na kwake ni kukusanywa. Napenda leo nitoe ujumbe huu, maneno ya Allah jalla jalaluhu ndani ya suratu Al-Hujurat aya nambari 11. Anasema Allah jalla jalaluhu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, la yaskhar qaumun min qaumin, wasidharau watu kuwadharau watu wengine, asa an yakunu khairan minhum, huenda wakawa wenye kudharauliwa ni bora kuliko wao wanaodharau wenzi wao. Wala nisaa'un min nisa'in, wala si wanawake kwa wanawake vile vile kudharau wengine. Asa an yakunna khairan minhun, huenda wakawa hao wenye kudharauliwa ni bora kuliko wao wanaodharau wenzi wao. Maneno haya matukufu ambayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yaliyobeba katazo ndani yake, ndugu yangu, yamebeba katazo ndani yake. Allah anatukataza sisi kudharauliana, tabia kudharauliana, wasidharau watu kudharau watu wengine. Huenda wakawa wao wenye kudharauliwa ni bora kuliko huyu anayedharau mwenziwe. Watu wasidharauliane, dharau si nzuri. Waswahili wakasema dharau si njema. Waswahili waliposema hivi, Qur'an ilikuwa imeshatangulia zamani kukataza kitendo cha kudharauliana. Watu wasidharauliane, watu wasiishi katika sifa ya kudharauliana, ni makosa makubwa. Qur'an imetukataza. Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kutukataza sisi tuishi ndani ya hii dunia, tuishi sisi katika jamii, lakini kila mmoja amebeba dharau kumdharau mwingine. Angalia, Allah anasema huyo unayemdharau anaweza kuwa ni bora, amekushinda. Usimwangalie kwa mtazamo wako wewe unaouona, usimwangalie kwa mtazamo wako wewe unaouona, pengine kwa mdharau kwa sababu hana mali, ukamdharau kwa sababu hana mwili, ukamdharau kwa sababu rangi yake, ukamdharau kwa sababu hana pato zuri, ukamjenga katika fikira zako mpaka ukajenga dharau kwake. Kwa mtazamo wako huo utakuwa ni kinyume kabisa na mtazamo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo ilivyo. Mtazamo wako wewe na mtazamo wa Allah ni tofauti. Utamdharau kwa mtazamo wako, lakini mbele ya Allah ni bora huyo. Allah anasema huenda akawa huyo mwenye kudharauliwa ni bora kuliko huyo anayedharau mwenzie. Ndugu zangu, Uislamu unatulea malezi mazuri, unatulea malezi bora, malezi ya kupendana. Watu wasidharauliane, watu wasiishi katika sifa ya kudharauliana, ukajikuta wewe ni bora kwa sababu amekujalia Allah una mali, kwa sababu amekujalia una watoto, amekujalia unaishi maisha mazuri, Ukamdharau yule mwenzio ambaye yuko kinyume na maisha ulionayo wewe. Kisha kipimo chako unachokiangalia sicho kipimo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wapendane, watu wasaidiane, watu wawe kitu kimoja. Kwa nini unamdharau mwenzio? Lile ambalo nakupelekea mpaka ujenge dharau kwa mwenzio ni lipi? Ni jambo gani? Na sisi sote tunatoka kwa Adam, sote ni binadamu. Hali utakavyokuwa ndugu yangu, madharau utakayomdharau mwenzio, lakini hali ni moja. Sote tukifa tunatiwa ardhi moja hii. Hakuna ardhi ya dhahabu utakayowekwa, bali ni ardhi hii ya mchanga. Sanda ambayo nitavishwa mimi ndio sanda utakayovishwa wewe, nitakavyofukiwa mimi ndivyo utakavyofukiwa wewe. Kwa nini watu wadharauliane? Dharau si nzuri. Kuna watu wanaishi katika sifa hizi, anajikuta ni bora kuliko kila mtu. Hauna ubora ndugu yangu, hauna ubora. Wakati wote dunia unaweza ukaiacha. Watu waishi vizuri, watu wapendane, watu wasaidiane, watu washirikiane. Ukimwona ndugu yako cheka na yeye, furahika na yeye, kuwa na tabasamu mbele yake. Wewe si lolote wala yeye si lolote, sote sisi ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Allah Jalla Jalalu alipotaja neno hili, la yaskhar qaumun, wasidharau watu. Wanawake wanaingia ndani ya tamko la qaumun, ndani ya watu. Wanawake pia nao ni watu, lakini Allah Jalla Jalalu akaenda kutaja wanawake hasa, akasema wala nisaa'un min nisa'in, wala kwa wanawake kudharau wanawake wengine. Kwa nini Allah alafu ataje wanawake na alikuwa ameshaingia kule katika qaumun, katika tamko la qaumun? Kwa nini alafu tena Allah ataje wanawake hasa? Kwa sababu wanawake ndio aghlab wamebeba sifa ya madharau. Wanawake ndio zaidi sifa ya kudharau ndio wameibeba wao. Ukiangalia wanawake wanavyodharauliana kinyume na wanaume. Sifa ya dharau kwa mwanamke usiulize, ndio ameibeba yeye, ndio ameibeba. Akiwa hana dini ndio kabisa, ndio kabisa. Wanadharauliana sana wanawake. Angalia katika mitaa, wamchunguze katika mitaa, utakuta huyu wamdharau yule, yule wamdharau huyu, bila sababu zisizoeleweka. Kudharauliana tu, wamezibeba sasa sifa hizi. Kudharauliana wao kwa wao, na wengine wanamdharau mpaka mumewe. Yule mumewe aliyemuoa anaishi naye pale, lakini hana thamani na yeye, wamdharau. Si ajabu pia akikaa na marafiki zake kule akaanza kumsema mumewe, akamsema vibaya kwa matamshi ya madharau na mumewe huyo. Yani waishi naye tu, lakini hana thamani, mumewe hana thamani mbele yake. Wanawake hii sifa amebeba sana, wanadharauliana mitaani na sasa wanadharauliana mpaka kwenye mitandao. Tunaona sisi katika namna wanavyodharauliana, matamshi wanaotoleana kule, kutukanana, kuambiana matusi na maneno mabaya mabaya, ni wanawake, ni wanawake ndio wamebeba sifa hii. Mwenyezi Mungu amewakataza. Dada yangu, ikiwa hii tabia unayo, achana nayo, ni tabia mbaya, si tabia ya Uislamu. Qur'ani, Uislamu itukataza sisi kudharauliana. Uislamu unatutaka sisi tupendane, tuwe kitu kimoja, tuhurumiane na tuweze kusaidiana. Hivi ndivyo Uislamu unatulea, ndivyo Uislamu unatupeleka katika adabu njema, sifa zilizo nzuri. Msome Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa, soma bibi zake namna walivyokuwa. Dharau si kitu kizuri, ni kitu kibaya. Namwomba Allah Jalla Jalaluhu atupambe katika pambo yaliyo mazuri, atupambe akhlaq zilizo njema, akhlaq za Kiislamu, akhlaq za dini. Allah aweze kutufaulisha, atoe ndani ya nyoyo zetu, ndani ya nafsi zetu zile chuki zilizotulia na zilizozaganda ndani ya nafsi zetu. Allah atoe sifa hizo, atie ndani ya nafsi zetu sifa nzuri, sifa za kupendana. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.